Hizo sasa kuna na watu husemeshwa hata kama si la sawa, hata kama kuna mambo yastahiki kutanabahisha. Mimi nakupa challenge, wewe angalia hivi sasa ni wachache watakataza nchi za Kiarabu kuhusiana na mambo yatakayokufanyika ndani ya nyuya. Kwa nini? Subutu. Kataza tutakalo sisi, usikataze utakalo wewe. Ndio pale mimi nikasema tushukuruni jamanini, sisi serikali zetu baadhi ya mambo alhamdulillah tuna uhuru. Mashekhe tuweza kukataza lolote maadamu lapingana na dini. Alhamdulillah hatuingiliwi. Wewe usiwaingilie wao tu. Lakini maadamu ni jambo lapingana na dini, toboa wewe, elezea wewe. Lakini kuna watu miskini hawawezi kukataza, miskini waumia, na ukikataza utakwenda kupelekwa mahala pa kukatazwa. Nasallallahu salama wal afia. Lakini yatakwisha karibu. Waswahili kuambia kiza kila kikizidi ujue alfajiri imekurubia. Kila wewe ukisikia nyumba kuna janaiza kilio kimezidi, yua maiti ufanya nini? Utoka. Karibu sasa. Kwa hiyo ndugu zangu, hili jambo si dogo la Waislamu kusherekea New Year. Tusiliangalie tu kwa kuna nini, kwani ndo nini hivi. Mimi nikienda zangu Leta House siku ile usiku na nikakusanyika na watu, kuna ubaya gani? Nimekwenda niko kwenye gari nikaifungia. Kuna nini? Sikiliza, wakati kuna jambo la Kiislamu, jambo ni shaira la Uislamu, wakati wewe utakapokuwa utalisapoti, utasimama, utakuwepo, waingia ni katika wale wa man yu'adhim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Halina tafsiri nyingine. Na wakati wewe kuna jambo ambalo kwamba ni dhidi ya sha'air alislam, ni kinyume na zile tangafu za Kiislamu, Uislamu hautambui na waloliweka hawakuweka kwa misingi mema. Tuelewe kitu kimoja, si kila upande mwingine usokuwa Waislamu hatufai mambo yao. La, kuna mambo ni shaira katika mambo yao, kuna mambo ni tangafu. Mathalan, hatukukatazwa sisi kuna mgonjwa si Muislamu uende ukamtizame au msimamie matibabu, hatujakatazwa. Kuna mtu ana harusi ukampongeza na mpaka ukampa zawadi kwa ajili ya ile harusi ya mwanawe, si Muislamu, hatukukatazwa. Kuulizana hali na jirani yako ambao si Muislamu, hatukukatazwa. Umeweka kisima cha maji, wanakuja wasokuwa Waislamu kuja kuteka, hatukukatazwa. Lakini mambo yakifungamana na itikadi za kidini, tahadhari. Ndio Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu katika baadhi yaliyopokewa asema, mwenye kuuza bitikhi katika shaira isokuwa ya Kiislamu. Wajua haya mambo yafanyikao si ya Kiislamu. Wewe ukaenda mbele mbele ndio utakwenda kuuza sijui kachiri, sijui utakwenda kuuza skirimu, wale wajipelekao Leta House wale. Fakaannama baa khinziran, ni kama alouza khinziri. Kwa sababu kwenda kuuza kitu sehemu ya maasi, sehemu kuna fanywa mambo hayafai, ni kama kuuza pombe au kuuza nguruwe. Tuangalie sisi Waislamu, si Waislamu muhimu ni senti tu zitaingia. Yo mkunguni kule kwetu amu, manake mkunguni kukiwa na hafla za kidini ni mkunguni, kukiwa na hafla za kidunia ni mkunguni. Mkunguni ule ule ushuhudia, kuna siku malaika wa kuandika thawabu la kona, manake hakuketiki, hakuna jema hata moya. Na kuna siku nyingine malaika wa madhambi hukimbia, manake walioko pale ni mawaidha, ni kupeana maneno mazuri. Lakini hapa Leta House ananiambia, ulisikia lini au kuna mkutano wa mawaidha Leta House? Pale kile yafanyikao hayafai. Kila ukilisikia kuna jambo walikwa la pale, kimbia wewe. Sijasema kwamba Leta House mathalan hakuna shughuli yoyote, hakuna munkari wowote, na sidhani kama hakuna munkari wowote. Lakini pengine kuna siku nyingine weza kwenda ikawa utakwenda kuna upepo, hakuna mambo ya munkar, hakuna watu kutembea ndivyo sivyo, lakini hela kwa siku huu ule usiku wa New Year, nani atanambia hakuna munkar?
Sijenda, lakini wenyewe wametuelezea. Maana mimi huwaulizia, hatuambie huko Leta House, ustadhi huko hakutambuani. Kwanza gari pale uliopo ni hapo hapo mpaka mizinga ilie. Lakini ustadhi, si uko kwenye gari? Mtume sallallahu alayhi wa sallam, sikiza hii hadithi, alisema yaghzul jaishu al-Kaabata, kuna jeshi litatoka kuja kuipiga al-Kaaba. Fa idha kanu bibaidaa, kuna sehemu hiyo wakiwa, yukhsafu awwaluhum wa akhiruhum, watazamishwa wote, yani wote Mwenyezi Mungu atawadondomeza. Sayyidatuna Aisha akamwambia Rasulullah, kuna watoto wadogo, kuna wanawake miskini hata hawajui, kuna wengine wafanya biashara hata walikuwa hawaelewi kuna what is going on, kwaendelea nini, hawajui. Hakuna enda Leta House hajui, hakuna atakaye kwenda kusherekea New Year Leta House au kule kwingine kwaitwaje kule Bamburi Pirates. Hey. Mungu asije akamtoa papa, manake atakula nyama. Kwanza watakao kufa kwa ajili ya kumkimbia wapapa vingi zaidi atakula kuliwa na wapapa, atakula mmoja tu, lakini watu watakavokanyagana baba. Hey. Ya Rabbi stara. Akhi, hebu tumuogopeni na Mungu. Hela wewe mtu ambiwe nasallallahu salamata afya, umekufa kwenye zaza lile. Kisha shekhe taka uzungumze kidogo. Hela ni azungumze nini mtu amekufa kule siku ya New Year amekufa katikati ya wewe Muislamu, tuzungumzeni. Ilo baki nkutukuliwa mfano tuna sallallahu salamata afya. Jamani, ni tahadharini, angalia mwendani wenu. Mkondo kufa wapi huyu? Meipeka mwenyewe kule. Au siku ya New Year Mungu ameandika hakuna kufa. Kutokee tu pombo, hata si papa, lepezi tu watu walione pombo. Kuna cha kubaki tena hapo? Ni kukanyagana, mtu ndio yauma yafirul mar'u min akhihi. Watu watapigana simu baadaye, mke wangu kwa wanijua sasa. Kila mmoja rabi rabi nafsi. Hatari jamani, hatari kubwa. Sasa kule kuwa wewe umekwenda ukajichanganya na shughuli ambayo kwamba haihusiani na wewe, na ni shughuli yenyewe imewekwa ni kwa malengo ya dini, ujue tantami ile wewe ushajinasibisha na wao.